Siku ya kwanza ya kampeni ya chama hicho mkoani Rukwa, anafika hapa katika mji mdogo wa Laela ambako wananchi hawa wakawa na kiu ya kusikia nini CCM inakwenda kuwafanyia katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Ndipo ahadi ya miezi 3 ya awali ya serikali ya CCM iwapo ikichaguliwa zikaorodheshwa hapa.
Siku 100 za kwanza tunatoa ajira mpya 7,000 za walimu. Ajira mpya ngapi? 7,000, walimu wa sayansi na hesabu. Lakini pia tumeongeza zahanati nyingi, vituo vya afya vingi, hospitali nyingi. Lakini sasa rais wetu amepima, amesema kweli zahanati tunazo, hospitali tunazo, vituo vya afya tunavyo, tunapungukiwa wataalamu wa kada ya afya. Kwanza tunakwenda kuajiri watumishi wa kada ya afya wapya 5,000 katika siku 100 za kwanza.
Swala la gharama kubwa za matibabu nalo likatizama kwa makundi haya.
Tunajua Watanzania wanapata tabu sana ya gharama ya matibabu. Rais ameamua tutaanza na bima ya afya kwa wote, bima ya afya, lakini tunaanza na makundi yafuatayo. Katika siku 100 za kwanza tunaanza na makundi yafuatayo. Kwanza, kina mama wajawazito. Pili, watoto. Tatu, wazee. Nne, watu wenye ulemavu. Watu wenye za kwanza. Baada ya uchaguzi, CCM ikipewa ridhaa, tunakwenda kutenga bilioni 2 kwa ajili ya kukopesha vijana na wajasiriamali.
Mgombea huyo mwenza wa CCM hii leo pia amefika kunadi ilani ya chama hicho katika mji wa Matai wilayani Kalambo na kurejea mjini Sumbawanga ambako kesho asubuhi atafanya mkutano wake wa kampeni kwenye eneo la Majengo mjini Sumbawanga kabla ya kuelekea wilayani Nkasi. Sami Kisika, Rukwa.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.